Street Power kama kawa tumekatiza tena mitaa hii hapa Matejo ndo panaitwa, na ukifika Matejo bana, ukiwa hujakutana na MAGGA V utakuwa wewe hujafika Matejo pande hizi hapa. So Street Power Youth Knowledge ndio ambacho tumekuja kupiga naye story hapa ili kuweza kujua mambo kadhaa wa kadha nini. Maga ni moja kati ya vijana ambao unatamani siku moja ukutane na mzee, ukutane na mheshimiwa nabii mkuu Dr. Joe Devi.
Of course, yani ni muda sana nilikuwa nasubiri wakati wa Bwana ufike nisikie tu tamko hata limetokea kwamba niko tayari face to face na mzee, lakini naona mpaka wakati wa Bwana unachelewa. Najiuliza ni lini itatimia, lakini na imani kwa nguvu za Mungu iko siku itafika na tutakutana na mzee, tutadiscuss, tutapiga mbili tatu, kwa sababu mzee ananivutia sana, ananipa motivation kwa mambo anayofanya zaidi kwa vijana wa hapa nyumbani kaskazini na nje ya kaskazini.
Ndiyo.
Yeah.
Muonekano una faida gani kwa msanii? Lakini vile vile natamani kujua jamii kama jamii inawachukuliaje, kwa sababu kwa kipindi kirefu sana tumeona mabrothers wengi walikuwa wanasuka ma dreadlocks manini, ilikuwa ni kitu cha kushangaza kidogo, lakini sasa hivi vijana wengi sana nimeona wanapiga hizo na chachi pia wanaenda nazo na hakuna noma.
Of course ya nywele ni style tu, na Mungu si mjinga alivyowapa binadamu nywele, alijua kabisa zitakuja na zitashuka. Ndio maana hata Samsoni alikuwa na nywele. Alikuwa na nywele na alikuwa zinampa nguvu. Alikuwa mnaziri wa Mungu, nywele zilikuwa zinampa nguvu. Sasa watu wengi wanapenda kujaji muonekano wa mtu pasina kuangalia roho. Ndio maana kuna ubeti wangu niliwapigia pale siku ile nikwambia Yesu haangalii muonekano wangu, haangalii bodi langu, haangalii magari yangu, haangalii sijui ni meli, haangalii sijui ni papa, a a. Yeye anaangalia moyo. Moyo, Mungu anaangalia moyo. Moyo wako unawaza mambo gani? Moyo wako kama umejaa mema, basi mema yatampendeza Mungu. Lakini kama eti wewe unavaa vizuri alafu moyo wako bado umejaa gasiba, kuua watu, ukatili, kufanya zinaa, kutukana watu, huo moyo Mungu hawezi kupokea. Lakini mimi naweza kawa nimesuka, nimepiga madredi, mahereni huku na kule, lakini nasali kila weekend. Kila Jumapili lazima nipige mastori na Mungu. Mungu ataniangalia mimi kwa upande wa pili. Ataona kijana wangu ni anavaa kweli hivi, lakini huu ni muonekano tu, roho yake ni safi. Mungu anaangalia moyo. Yesu haangalii eti fulani sijui mbona amevaa eti nguo ya kupasuka au kavaa nguo fupi. Yeye anaangalia moyo wako unawaza mambo gani? Unamuwaza yeye na mambo yake au unawaza binadamu na dunia yao ambao ni mali pia ya Mungu. Kila kitu kinachopamba hii dunia ni mali ya Mungu. Kwa hiyo hili bode pia ni hekalu ambalo la Mungu, lakini tumepewa tujitunze. Ndio maana Mungu amekuleta tu hapa duniani akakupa pia na akili, unaweza ukafanya kitu fulani ukawa hivi. Akakupa akili, ukivaa jinsi fulani nzuri utapendeza. Ukivaa koti fulani hivi utapendeza. Hiyo sio kwamba yeye atakufuata eti akwambia tena vaa hivi vaa hivi. Hiyo ni akili ya kujiongeza ukishafika kwa old. Ndio maana mtu akapiga zake misuko atapendeza, akaamua kunyoa atapendeza. Hizo ni style za binadamu, lakini nywele haiwezi kujaji mtu eti kwamba muonekano wa huyu mbona ana manywele afu yuko hivi.
Yeah.
Nywele ni about feeling, na sisi wa Afrika hatujipendi, ndio maana tunachukia nywele zetu, wakati nywele zetu wenyewe wazungu wanazitamani. Wazungu wengi wana manywele mwanangu, hadi huku na wako kwenye maofisi. Sema kwa sababu za kwao tunaona zimelambwa na paka, tunaona hii ni yenyewe, hii ni yenyewe. Hapana, nywele ni nywele. Tunaweza tukajidai na nywele zetu tukajiachia.
Yeah.
Ndio maana mara nyingi huwezi kukuta Wahindi vipara, kwa sababu wanajivunia hiyo nywele yao. Umeona, unaona labda ni nywele nzuri sana, lakini hata ya kwetu ni nzuri kiasi kwamba wenyewe wanatamani wangekuwa na nywele kama ya kwetu.
Yeah.
Kwa nini sasa mimi ninyoe nywele zangu? Kama nimepewa labda kipaji cha kuwa tu ni mtu wa kufuga nywele na kufanya sanaa zangu nyingine, siwezi nikaacha kufuga nywele kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye roho yangu.
Yeah.
Kwanza nipende nywele, hainitoe katika uwepo wote wa Mungu. Wala nywele Mungu haangalii nywele, Mungu anaangalia moyo wangu nawaza nini.
Iliwahi kukupa changamoto wakati wa uanzaji wako wa kufuga nywele, labda nyumbani family wakazingua, ama mtaa ukakutana na watu wanajaribu kuzungumzia tofauti?
Of course nywele ina matatizo mengi sana, hususan kwa serikali, kwa watu walioajiriwa. Watu wengi sana ukikuta wanaofuga nywele, ukiangalia kazi zao ni watu waliojiajiri. Serikali yetu imekuwa ni ngumu sana kupokea kwa mikono miwili kwamba mtu anaweza akafanya. Tabia ya mtu sio muonekano wa mtu.
Yeah.
Mara nyingi watu wanajaji kitabu kabla ya kukisoma. Usimwangalie tu mtu huyu labda amevaa hivi kiuni kiuni. Muangalie, je, ako na nini moyoni? Unaweza kukuta amesoma hadi chuo kikuu, ako na knowledge, anaweza akasaidia watu wengine mitaa. Anasema ugumu wa maisha au muonekano wa maisha au street yenyewe inaweza kusababisha mtu akawa na muonekano huo.
Yeah.
Kwa mfano nimekuta hapa watu wanavaa marubega ni Wamasai, mimi siwezi nikaja na itikadi zangu za kuanza kuvaa masuruali huku na kule, na kati nimeingia kwenye boma la watu, kijiji cha watu, lazima niendane nao.
Yeah.
Mara nyingi sometimes watu wanashindwa kujielewa labda kwa sababu hiyo. Yaani mtu anashindwa kuvaa uhusika wa mahali aliyopo kwa wakati ule.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo serikali yetu inachukulia labda nywele ni wahuni.
Umeona, au labda hivi hawajielewi, lakini akienda ofisini mzungu akaomba kazi, hata kama amefuga nywele hadi huku, na mzungu ataruhusiwa tu, atakubaliwa bana, fresh, njoo anza kazi kesho kutwa.
Yeah.
Lakini Mwafrika ataonekana ni muuni, labda ni mvuta bangi. Lakini tuna mfano mzuri wa viongozi wakubwa huko huko mambele wana manywele, lakini pia ni watumiaji wa hizo sigara ambazo zinapigwa vita.
Mm.
Umeona, na wako wengine wanakaa bungeni wanatumia tu hizo sigara na hawajafuga hata nywele. Kwa hiyo nywele sio muonekano, sio kitu kibaya. Kama mtu anapenda kutafuta muonekano wake labda kwa kudesign nywele, ni free tu, kwa sababu tumeona mifano ya watu wengi wana nywele na wanafanya kazi za maana tu.
Mm. Si ndio? Ushauri gani kwa vijana ambao wamekuwa daily wanatumia madawa ya kulevya, ni watu fulani hivi ambao bado hawajapata elimu nzuri ya kuweza kubadilika na mambo kama haya?
Mimi nawashauri vijana, cha kwanza wajitambue. Wakishajitambua watajielewa wanaelekea wapi na walipotoka ni wapi, kwa sababu unakuta mtu ana miaka 32 lakini bado anasumbuana na vijana nyumbani, anagombania chakula cha wazazi wake. Vijana wafanye kazi, cha kwanza. Ukishafanya kazi utakuwa na akili ya kujitambua wewe ni nani na unataka nini, kwa sababu hii kusubiria mpaka ununuliwe nguo, kuna saa kitu unakipenda lakini unashindwa kukipata. Kwa sababu gani? Ujitumi. Kwa hiyo vijana wakijituma, wakifanya kazi, wakimwabudu Mungu, wakimwomba Mungu, Mungu atawapa anachokitaka. Vijana wafanye kazi, waache kukaa kwenye kukalia mawazo ya kukaa tu nyumbani na kuvuta madawa ya kulevya, kwa sababu madawa ya kulevya mtu anavuta aliyokata tamaa. Mtu na akili zako huwezi vuta madawa ya kulevya. Uwe na akili zako utapelekaje kuvuta vitu vinavyokuharibu? Unajiangalia kwenye kioo kabisa, mimi mbona sio yule, lakini bado unatumia. Umeona, wewe ni mtu aliyo confuse maisha, amekata tamaa ya maisha.
Yeah.
Lakini ukiwa ni mtu unapata kipato chako kwa siku hata kama ni 10,000 inakusaidia, au kwenye mawazo. Ukikusanya siku tatu unajua una 30, unaleka 30 lako, unaingia unalichanga changa vibechilo bechilo, unaenda kununua makago au ununuliwi.
Yeah.
Ukiwa na hela yako mwenyewe sio sawa na ya kupewa. Vijana wafanye kazi, waache kukaa maskani na kugongea gongea vitu visivyofaa. Unakuta mtu anaanza kufatafata bangi, anagongea gongea bangi, iko siku anagongewa unga, anaingia mazima. Tusikae maskani, tupambane, tusali pia, manake pia maisha ya ujana yana matatizo mengi. Ujana Mungu anautaka, ujana shetani anautaka.
Yeah.
Tupambane, tuepuke katika matatizo ya kujitakia.
Ojilai.
Shekra.
E bana, huyu hapa anaitwa MAGGA V, moja kati ya vijana ambao wanapatikana kipande hiki hapa cha Tejo nini, anafanya music secular, lakini vile vile ametuahidi bana siku moja na yeye atatokea pande zile ili kuweza kuhakikisha kwamba anaungana na vijana wenzake wengi ambao wamepata uamsho wa injili ya kinabii. Mimi naitwa Steve George, hapa ni Youth Knowledge. Knowledge ya Maga ambavyo amekupatia wewe kijana, na imani tunaweza kubadilisha na wewe kutoka huko ambapo ulipo na kuweza kufanya kitu kingine pia cha kuweza kuyabadilisha maisha yako, si ndio? So Youth Knowledge hii hapa ya Street Power.